Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kubwa kabisa kualika siku ya leo tena katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu, na leo tunapoadhimisha Dominika ya pili ya Pasaka. Na hii Dominika ya pili ya Pasaka huwa inaitwa au inajulikana kama Dominika ya huruma ya Mungu. Na ujumbe ambao nataka kuuleta leo unasema huruma ya Mungu haizuiliwi na kitu. Huruma ya Mungu haizuiliwi na kitu. Ndugu zangu wapendwa, mimi ninaamini kwamba katika maisha yetu ya kila siku kuna jambo ambalo kila mwanadamu analihitaji sana, na hilo ni huruma. Huruma. Hakuna mtu asiyehitaji huruma. Hakuna mtu aliye mkamilifu kiasi cha kwamba hahitaji kusamehewa. Hakuna mtu aliye imara kiasi cha kwamba hahitaji kufarijiwa. Tunapokosea tunahitaji kusamehewa. Tunapoumia tunahitaji kufarijiwa. Unajua, tunapoanguka tunahitaji kuinuliwa. Na unajua, ni tabia yetu kama wanadamu kuwa mara nyingi tunahitaji mtu atuelewe, tunahitaji mtu atupokee jinsi tulivyo, na tunatamani sana kupokea huruma, lakini mara nyingi sana tunasita kutoa huruma, tunasita kuwahurumia wenzetu, au kwa lugha nyingine tunakuwa wazito sana kuhurumia wenzetu kama tunavyotaka sisi kuhurumiwa. Tunatamani sana watu watuonee huruma, ila sisi wakati mwingine hatuko tayari kuwahurumia wengine. Tunatamani watu watuelewe, lakini hivi ni mara ngapi sisi tunataka kuwaelewa wengine au tumejaribu kuwaelewa wengine? Tunataka watu waingie kwenye viatu vyetu, lakini sisi ni mara ngapi tunataka kuingia kwenye viatu vya wengine? Tunapenda Mungu awe mwema kwetu, tunapenda, kila mmoja anapenda. Unapenda au tunapenda Mungu atusamee bila kutuuliza maswali, bila kutuhoji maswali. Tunapenda Mungu atuvumilie tunaporudia makosa yale yale na yale yale. Tunapenda Mungu atuvumilie. Tunapenda na tunatamani Mungu atupe nafasi ya pili, atupe nafasi nyingine na nyingine na nyingine. Lakini linapokuja swala la wengine, tunahesabu makosa yao. Wakati mwingine hata tunayatangaza waziwazi kwa watu. Wakati mwingine tunakuwa wagumu kuwasamehe, na wakati mwingine hata tunatunza vinyongo, na wakati mwingine hata tunakuwa wagumu mno kwa watu. Tunajenga kuta za kujilinda, na wakati mwingine hata tunasema huyu sitamsamehe kama yule hatakiwi kusamehewa. Sasa unajua, changamoto kubwa ya maisha ya Kikristo sio tu kupokea neema ya Mungu, sio tu kupokea huruma ya Mungu, bali ni kuiruhusu hiyo huruma ya Mungu ibadilishe mioyo yetu ili na sisi tuwe watu wa huruma. Hiyo ndio changamoto kubwa, kuruhusu ile huruma ya Mungu itubadilishe, ibadilishe mioyo yetu ili tuweze kuwa watu wa huruma, tuweze kutoa hiyo huruma. Na ndio maana leo tunapoadhimisha Dominika hii ya pili ya Pasaka inayojulikana kama Dominika ya huruma ya Mungu, kanisa linatualika sio tu kuishangaa huruma ya Mungu, lakini pia kanisa linatualika kuigusa hiyo huruma ya Mungu, kuipokea hiyo huruma ya Mungu, lakini pia kuiruhusu itubadilishe kutoka ndani kabisa, itubadilishe. Kwa sababu ndugu zangu, huruma ya Mungu sio tu wazo. Huruma ya Mungu ni nguvu, ni nguvu inayoponya majeraha ya moyo. Huruma ya Mungu ni nguvu inayovunja vunja minyororo ya chuki, minyororo ya hasira, minyororo ya kutokusamehe. Huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ni nguvu inayofungua milango iliyofungwa ya maisha yetu. Hii huruma ya Mungu. Na swali la msingi leo sio tu kwamba je, Mungu ana huruma au la, tunajua anayo. Lakini swali la msingi leo ni je, nimeiruhusu huruma hiyo iingie na kubadilisha maisha yangu? Ninairuhusu hiyo huruma ya Mungu ipenye na kubadilisha maisha yangu? Katika somo la kwanza la leo kutoka Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa 42 mpaka 47, tunaona picha nzuri sana ya kanisa la mwanzo, kanisa la mwanzo lilivyokuwa. Hii ni jamii ya watu ambao walikuwa wameguswa na huruma ya Mungu. Hawakuwa watu wakamilifu sana, bali walikuwa ni watu waliobadilishwa kwa kukutana na Yesu mfufuka. Waliruhusu ile nguvu ya ufufuko iwabadilishe. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba wanaishi namna ya tofauti kabisa na ulimwengu. Wanadumu katika mafundisho ya mitume, wanadumu katika kuumega mkate, maana yake Ekaristi Takatifu. Wanasali pamoja kwa moyo mmoja, wanashirikishana mpaka mali zao kwa upendo mkubwa sana. Hakuna anayekuwa na uhitaji pale, kwa sababu kila mmoja anapata. Kwa nini? Wanaweka vitu vyote pamoja. Ndugu zangu, mimi ninafikiri hii ni jamii ya ajabu sana. Ni ajabu kubwa hii jamii inavyoishi. Fikiria, hakuna mtu anayejiona bora kuliko mwingine. Ni jamii ya pekee. Hakuna mtu anayetelekezwa. Wako pamoja, hakuna mtu anayebaki peke yake katika shida. Ndugu zangu, hii ni jamii inayotambua na kuguswa na huruma ya Mungu. Ni watu ambao wameonja wema wa Mungu na sasa wanaishi ule wema wa Mungu kwa wengine. Wameguswa na upendo wa Mungu na wanatoa huo upendo kwa wengine, wanaishi huo upendo kwa wengine. Wameguswa na huruma ya Mungu, wanaishi kwa wengine. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba wanapata kibali kwa watu. Wanakubalika, wanapokeleka, wanapata kibali kwa watu. Kwa maneno mengine ni nini? Maisha yao yanageuka kuwa ushuhuda unaoonekana, sio tu kwa maneno, hapana, ni ushuhuda unaoonekana kwa matendo. Sasa katika somo la Injili ya leo, Injili ya leo kutoka Yohana ile sura ya 20 mstari wa 19 mpaka wa 31 inatupeleka kwenye hali ya tofauti kabisa, tofauti kabisa. Tunawakuta wanafunzi, tunaona wanafunzi waliokuwa karibu sana na Yesu, mitume waliokuwa karibu sana na Yesu, tunawaona wakiwa kwenye hali ya huzuni, kwenye hali ya hofu, kwenye hali ya kukata tamaa kabisa. Wamejifungia ndani kwenye chumba, milango imefungwa, sio tu kwa sababu ya hofu ya Wayahudi, bali kwa sababu ya hali yao ya ndani ya mioyo yao. Kumejaa hofu, hofu ya kesho. Wamejaa aibu ya kumwacha Yesu. Wana maumivu ya mipango yote iliyovunjika vunjika. Kwa macho ya kibinadamu wanaona kama kila kitu kimekwisha. Kwa macho ya kibinadamu wanaona sasa ndo tumefika mwisho, Yesu amekufa, tumaini limezikwa tayari, na sasa kilichobaki ni nini? Ni hofu na kujificha. Lakini hapo ndipo ndugu zangu, huruma ya Mungu inapojitokeza kwa nguvu zake kubwa, kwa sababu katika hali hiyo ya hofu, katika hali hiyo ya kujifungia, katika hali hiyo ya kukata tamaa kabisa, ghafla Yesu anaingia. Yesu anaingia. Na Yesu hakubisha mlango, wala Yesu hakungoja mpaka wamkaribishe, wala Yesu hakusema fungueni kwanza mlango ndipo niingie. Aliingia katikati yao kama alivyo. Ndugu zangu, hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba hakuna hali ya maisha yako inayoweza kumzuia Yesu kuja kwako. Hakuna hali ya maisha yako inayoweza kumzuia Yesu kuja kwako. Na jambo la kushangaza zaidi ndugu zangu ni hili: Yesu alipoingia pamoja na hofu alizonazo, pamoja na kujihukumu alikonako, Yesu alipoingia hakuanza kuwalaumu kwamba mlinigeuka na kunikimbia. Wala hakuanza kuwakumbusha makosa yao. Hakuanza kuwakumbusha mnakumbuka mlivyonikana. Hakuanza kuwakumbusha. Wala haanzi kwa kuwauliza mlikuwa wapi nilipokuwa ninateswa. Haanzi kwa kufanya hayo. Anasema jambo moja tu, amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, hii ndiyo huruma ya Mungu. Hii ndiyo huruma ya Mungu. Ni huruma inayokuja bila masharti. Ni huruma inayoponya badala ya kuhukumu. Ni huruma inayojenga tena pale ambapo pamebomoka tayari.
Hii ndio huruma ya Mungu. Na hapo ndugu zangu, ndipo injili ya leo inakuwa habari njema, kwamba Mungu haji kwetu kwa sababu tunastahili. Mungu anakuja kwetu kwa sababu anatupenda, anatupenda. Mungu haji kwetu kwa sababu tunastahili. Lakini Mungu anakuja kwetu kwa sababu anatupenda. Sasa kuna mambo mawili ambayo ningependa leo tuyatafakari, mambo makubwa mawili muhimu sana. Jambo la kwanza ni hili ndugu zangu, huruma ya Mungu inaingia hata katika milango iliyofungwa ya maisha yetu. Huruma ya Mungu huingia hata katika milango iliyofungwa ya maisha yetu. Namaanisha nini hapa? Unakumbuka wanafunzi walikuwa wamejifungia kwa hofu, hofu ya Wayahudi, hofu ya kesho, hofu ya maisha bila Yesu. Lakini tukichimba kwa undani zaidi, tunaona kwamba milango yao haikufungwa tu kwa nje, haikufungwa tu kwa mbao, lakini ilifungwa ndani ya mioyo yao pia. Walikuwa wamejifungia kwa kujihukumu, wakijihukumu kwa kumkimbia Yesu wakati wa mateso. Hicho kitu kilikuwa kinawasumbua sana. Ilikuwa imefungwa milango yao kwa aibu. Kwa mfano, Petro alikuwa anaona aibu kwa kumkana Bwana tena mara tatu. Milango yao ilikuwa imefungwa kwa usaliti. Walikuwa wanaona kama walimsaliti Bwana, walimsaliti Bwana. Maana walijificha wote wakati wa mateso, isipokuwa Yohane aliyekuwa amesimama kwa mbali na mpaka akawa pale chini ya msalaba. Wengine wote walikuwa wamejificha. Kwa hiyo walikuwa na ile aibu, walikuwa na hali ya kujihukumu. Ndugu zangu, hii ni hali halisi ya mwanadamu, ni hali yetu ndugu zangu, wakati mwingi sana ni hali yetu halisi, ni hali ya mwanadamu, ni ile hali ya mtu kujihukumu. Kuna ile hali ya mtu kujihukumu kwa mambo aliyoyafanya. Unajihukumu kwa mambo uliyoyafanya, na wakati mwingine unajilaumu sana, na inaweza ikafika mahali unaanza hata kuogopa kwenda mbele za Mungu, unaogopa hata kukutana na Mungu, unaogopa hata kwenda kanisani, unajiona ufai, unajihukumu sana. Na mara nyingi ndugu zangu, hii hali inatufanya au inatufikisha mahali tunaanza kuona kwamba labda Mungu hawezi kunikubali tena. Unaanza kuona labda Mungu hawezi kunipokea tena. Unaanza kuona labda nimeshachelewa kabisa. Lakini ndugu zangu, leo tunapewa habari njema, na habari njema ni hii kwamba Yesu hakuja baada ya wale mitume kubadilika. Yesu hakuja baada ya wale wanafunzi kubadilika. Alikuja walipokuwa bado wamejifungia, bado wakiwa na hofu zao zile zile, bado wakiwa na wasiwasi ule ule, bado wakijihukumu vile vile. Yesu alikuja kwao. Hakusubiri mpaka wakamilike. Yesu hakusubiri mpaka wajipange vizuri. Yesu hakusubiri mpaka waombe msamaha. Wala Yesu hakusubiri mpaka wamekuwa watakatifu ndipo aje. Hakusubiri. Hakusubiri. Alikuja bado wakiwa wanaogopa. Alikuja bado wakiwa na mashaka. Alikuja bado wakiwa wamevunjika moyo. Ndugu zangu, na hii ndiyo huruma ya Mungu. Hii ndiyo huruma ya Mungu, kwamba Mungu hangoji mpaka uwe mkamilifu ndipo akupende. Mungu hangoji mpaka uwe safi ndipo akukaribie. Mungu hangoji mpaka uache kila dhambi ndipo aje kwako. Hapana. Mungu hangoji mpaka ujisafishe ndipo uje kwake. Anasema njoo kwangu, nina damu ya kukusafisha. Anakuja sasa, anakuja muda huu, anakuja katika hali yako, anakuja katika udhaifu wako, anakuja hata katika maumivu yako. Hayamzuii. Udhaifu wako haumzuii Mungu, udhaifu wako hauzuii, au maumivu yako hayamzuii Mungu, wala hali yako haimzuii Mungu. Kwa kifupi, ndugu zangu, Injili ya leo inatuonyesha kwamba hakuna mlango unaoweza kumzuia Yesu kuingia katika maisha yako. Hakuna mlango unaoweza kumzuia Yesu kuingia katika familia yako Bwana. Hakuna mlango unaoweza kumzuia Yesu kuingia kwenye ndoa yako. Hakuna mlango unaoweza kumzuia Yesu kuingia katika kazi yako, hata kama umefungwa kwa kufuli la chuma. Yesu huwa havunji kwa nguvu, anaingia kwa huruma.
Kwa huruma. Yesu anaingia pole pole, anaingia kwa upendo Bwana. Haingii ili akuhukumu, hapana. Anaingia ili akuinue. Haingii ili akuhukumu, anaingia ili kukuinua, kukwambia na kupenda, kukutangazia habari njema. Lakini ndugu zangu, leo tumeona Yesu anawapa pia au anatupa sisi amani, zawadi ya amani. Unajua, kama nilivyosema, Yesu alipofika, walipokuwa wamejifungia kwa hofu, huenda mitume walitegemea Yesu ataanza kuwahoji. Walipoona ameingia pap, nafikiri walianza kusema sasa kazi tunayo. Walitegemea ataanza kuwahoji, hivi kwa nini mlinikimbia? Walitegemea ataanza kuwahoji, hivi kwa nini mliniangusha? Lakini tumekaa miaka 3, kweli mnaniangusha kiasi kile? Walitegemea Yesu atawauliza, hivi kwa nini hamkuniamini? Lakini wanashangaa Yesu anawaambia tu, amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Hii ni tofauti kabisa na mwanadamu au tunavyofikiri kama wanadamu. Sisi tungeanza na maswali, ila Yesu anaanza na uponyaji, kwa sababu anajua kabla ya mtu kubadilika anahitaji kwanza kuguswa na upendo. Kumbuka hilo. Huwezi kumbadilisha mtu kwa kumhoji maswali. Huwezi kumbadilisha mtu kwa kumchukia. Unambadilisha mtu kwa kumpenda. Ndugu zangu, unajua hii amani ya Kristo ambayo Yesu anatupa leo kama zawadi, hii amani ya Kristo sio ukosefu wa matatizo, sio ukosefu wa changamoto. Hapana. Hii amani ya Kristo maana yake nini? Amani ya Kristo ni zaidi ya hapo. Amani ya Kristo ni uwepo wake hata katikati ya matatizo. Amani ya Kristo ni uwepo wa Mungu hata katikati ya changamoto. Ni sawasawa na Yesu anasema kwamba ninajua unateseka sana, ninajua unaumia, lakini mimi niko hapa pamoja na wewe. Niko pamoja nawe hata katika magonjwa haya. Ninaelewa experience ya mateso, maana na mimi niliteseka, Yesu anasema. Ndugu zangu, nataka tujiulize maswali haya leo. Hivi ni mlango gani ambao umeufunga kwenye maisha yako ili kumzuia Yesu kuingia? Ni sehemu gani ya moyo wako ambao umeamua kwamba hapa Mungu hawezi kuingia? Je, unamruhusu Mungu aingie kote au kuna maeneo unamzuia kwamba hapa hawezi kuingia? Ndugu zangu, labda ni historia yako, labda ni dhambi unayopambana nayo kila siku. Unaona Mungu hawezi kuingia kwa sababu hiyo. Kumbuka, leo Yesu anakuja kwako. Anakuja kwako ndugu zangu. Hagongi kwa nguvu, hapana. Anasimama. Anasimama ndani yako tayari. Anasema kwa huruma sana, amani iwe kwako. Swali ni, je, utamruhusu akae au utamfukuza tena kwa hofu zako? Yesu anatamani umkaribishe akae. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tunaloitwa kulitafakari leo ni kwamba tunapopokea huruma ya Mungu tunaitwa kuwa vyombo vya huruma. Ngoja nirudie. Tunapopokea huruma ya Mungu tunaitwa kuwa vyombo vya huruma, kuwa chombo cha huruma. Unajua, baada ya kuwapa amani, Yesu anawapa utume. Ngoja nirudie. Baada ya kuwapa zawadi ya amani, kinachofuata Yesu anawapa utume. Anasema, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Wowote mtakao wasamehe dhambi wamesamehewa. Wowote mtakao wasamehe dhambi wamesamehewa. Ndugu zangu, kuna jambo la kujifunza hapa, na hili ni muhimu sana, kwamba aliyeguswa na huruma ya Mungu hawezi kubaki vile alivyo, anageuka kuwa mjumbe wa hiyo huruma ya Mungu. Ngoja nirudie, anayeguswa na huruma ya Mungu Bwana hawezi kubaki kama alivyokuwa, anageuka muda huo huo kuwa mjumbe wa hiyo huruma ya Mungu, kwa sababu hiyo huruma it is too sweet kubaki nayo mwenyewe. Ndugu zangu, huruma ya Mungu sio ya kukufanya wewe ujisikie vizuri tu, hapana, ni ya kukufanya uwe tofauti.
Ni zaidi ya kukufanya ujisikie vizuri, ni ya kukufanya uwe tofauti. Inakubadilisha kutoka kuwa mtu anayepokea tu na kuwa mtu anayegawa, kuwa mtu anayetoa. Hiyo ndio huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu, ndugu zangu, sio mali yako binafsi. Sio mali yako binafsi ya kuiweka chini ya ulinzi wako pale na kuiwekea fence na kuijengea fence. Hapana. Huruma ya Mungu ni zawadi ya kushirikishwa, ya kushirikishwa. Kumbuka ndugu zangu, Mungu hakupi huruma ili ufurahie tu peke yako, kana kwamba ni mali yako binafsi. Huruma ya Mungu ni zawadi inayotakiwa kusambazwa, kusambazwa kwa watu wengine, wakutane na waijue hiyo huruma ya Mungu. Na ndugu zangu, Mungu anakupa hii huruma kwa lengo, ili uwe neno la faraja kwa yule aliyejeruhiwa. Mungu anakupa huruma hii kwa lengo, uwe mkono wa kuwainua walioanguka. Mungu anakupa huruma hii kwa lengo, uwe msamaha kwa aliyekukosea hata kama ni vigumu kiasi gani. Kwa maneno mengine, ndugu zangu, wewe unakuwa mfereji wa huruma ya Mungu duniani. Unakuwa mfereji wa huruma ya Mungu duniani. Unajua, kanisa la mwanzo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume lilikuwa ni mfano hai kabisa wa huruma ya Mungu. Ndio maana kanisa la mwanzo lilionekana la pekee sana. Walishirikishana mali zao bila kulazimishwa, walijali maskini kwa moyo wa dhati. Ile kanisa la mwanzo Waliumega mkate pamoja kama familia, kama jumuiya. Hakuna aliyesahaulika, hakuna aliyeteseka peke yake. Ndugu zangu, hawa sio watu waliolazimishwa kufanya mema. Hawafanyi mema kwa sababu wamelazimishwa, hapana. Lakini hawa ni watu walioguswa moyoni, walioguswa moyoni. Ni watu walioonja huruma ya Mungu na sasa hawawezi kabisa kuishi bila hiyo huruma. Hawawezi kuishi bila kuionyesha hiyo huruma ya Mungu. Hawawezi kuishi. Ndugu zangu, hii ndio hali ya sura ya Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli ni mtu ambaye uwepo wake unawafanya wengine wahisi uwepo wa Mungu. Huyo ndio Mkristo wa kweli. Uwepo wako kwenye ofisi unawafanya wengine wahisi uwepo wa Mungu, waone matumaini. Uwepo wako kwenye ndoa unamfanya mwenza wako au akutane na Mungu, amwone Mungu. Uwepo wako kwenye familia unaofanya wanafamilia na watoto wako wajisikie raha, wasikie uwepo wa Mungu, sio kero. Usiwe kero kwa mume wako. Uwepo wako kwa mume wako, kama unakuwa kero, we bado hujawa Mkristo sawa sawa. Hujapokea, hujabadilishwa na hii huruma ya Mungu, hujaipokea hii huruma ya Mungu, hujairuhusu hii huruma ya Mungu itende kazi. Kama unakuwa kero kwa mume wako, kwa mke wako, kwa familia yako, kwa majirani, unakuwa kero, at the same time unajiita Mkristo, ndugu yangu, you need another dose ya huruma ya Mungu. Kama uko kero kwenye maisha ya jumuiya, wewe ni kero kwenye maisha ya jumuiya, ndugu yangu, unahitaji another dose ya huruma ya Mungu. Sasa ndugu zangu, kama Wakristo tuna changamoto hii kubwa, tuna changamoto hii kubwa. Unajua ni rahisi kusema Mungu nisamehe, Mungu ninaomba msamaha. Ni rahisi kuomba msamaha kwa Mungu, ni rahisi kutaka kusamehewa, lakini ni vigumu sana nami kumsamehe aliyeniumiza. Ni rahisi sana kutokumsamehe aliyekuumiza, lakini at the same times ni rahisi sana kuomba, kutaka wewe usamehewe. Ni rahisi kupokea huruma ya Mungu, lakini kuitoa hasa pale ambapo kuna maumivu makubwa inakuwa ni vigumu sana. Ni kweli tunapenda kusamehewa, lakini kwa nini hatupendi kusamehe? Tunapenda kusamehewa sana, lakini hatupendi kusamehe. Sasa ndugu zangu, injili ya leo inatukumbusha wazi wazi kwamba huwezi kuwa chombo cha huruma ya Mungu kama moyo wako umejaa chuki. Huwezi kuwa chombo cha huruma ya Mungu kama moyo wako umejaa hasira, umejaa kisasi. We ni mtu wa mavisasi tu. Huwezi kuwa chombo cha huruma ya Mungu kwa sababu huruma ya Mungu na chuki haviwezi kukaa pamoja hata siku moja, haviwezi kukaa pamoja. Ndugu zangu, huruma ya Mungu ni kama mto, mto unaotiririsha maji. Maji yanaingilia upande huu, yanatokea upande mwingine.
Ndio maana huruma ya Mungu inaleta uzima, kwa sababu mto unaotiririsha maji unakuwa na maji fresh, unakuwa na uhai. Lakini mto ukipokea maji tu alafu hautaki kuyatoa, unapoteza sifa ya kuwa mto wenye uhai. Unakuwa ni kama Dead Sea, hakuna kinachoweza kuwa hai ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu hakuna oxygen inayopita, hayatoki maji, hayatoki maji. Sasa tukipokea huruma ya Mungu na kuifungia ndani, huo ni ubinafsi. Ukipokea huruma ya Mungu ukaifungia ndani yako peke yako, huo ni ubinafsi. Matokeo yake nini? Moyo wako utakuwa mzito, furaha itapotea pole pole, amani itatoweka pole pole ndani yako. Lakini ukiacha huruma ya Mungu itiririke kupitia wewe, unapata amani ya ndani, unaanza kupona hata bila kutambua. Unapata ule uhuru wa kweli, uhuru wa moyo, lakini pia unaanza kuwa chanzo cha baraka kwa wengine. Unajua ndugu zangu, ni kama vile msamaha ulivyo, kama vile msamaha ulivyo. Msamaha sio tu zawadi unayompa mwingine. Msamaha sio zawadi unayompa mwingine tu, lakini msamaha ni zawadi unayojipa wewe mwenyewe, unayojipa wewe mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, kupokea huruma ya Mungu ni mwanzo mzuri, lakini kuishi huruma hiyo ya Mungu ndio ukamilifu wa maisha yetu kama Wakristo. Haitoshi kupokea huruma ya Mungu, lazima tuiishi huruma ya Mungu. Tukumbuke ndugu zangu, Mungu anakuja kwetu kwa huruma hata pale tunapoona hatustahili. Anakuja kwetu, anatupa huruma yake ili atuponye, lakini pia ili atufanye na sisi tuwe vyombo vya huruma yake, vyombo vya huruma hiyo kwa wengine. Tumwombe Mungu atujalie neema tunapoadhimisha Dominika hii ya huruma ya Mungu. Naendelea kuwatakia heri na baraka ya Kristo mfufuka. Amefufuka kweli, aleluya, aleluya. Tumsifu Yesu Kristo.